Pembeni yangu hapo kulikuwa na Mr. Fakal mwenyewe ambaye ndo mkuu kabisa ndani ya kipindi hicho. Right, nikwambia tu.
Yaani sikutarajia kama siku ya leo tungekutana hapa.
Yaani nilipokuona nimekumbuka ule mzigo ulioachia, unajua mzigo ulikuwa poa ule.
Leo nimefurahi kumwona Fakal.
Kazi za historia zipo.
Mwanangu umepiga utamu sana.
Kwa kweli leo ni siku moja ya furaha kishenzi.
Lakini pia shukrani za dhati sana ziende kwa Mpemba Kuda, sawa bwana, pamoja na rafiki yangu sana mimi, lakini pia siwezi kumsahau na Hawa Beto, sawa, kwa sababu ni watu ambao always tuko pamoja na, lakini swaiba wangu pia kipenzi yupo hapa Rodi, sawa, ya, ni mtu ambaye anapambana sana sana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutafika mbali. Leo tuko hapa tumekutana kwa pamoja, lakini amini ipo siku tutafanya kazi pamoja. Kila kitu kinawezekana rafiki yangu, sawa. Mimi nawapenda sana sana na nawatakia usiku mwema.